Bana, juzi tumeona Chief Godlove na record label yake ya Chief Loot Music kutoa taarifa kuhusiana na Pipi Jojo. Hakuwa msanii rasmi wa lebo yake, unaelewa? Alikuwa bado hajasainiwa, na baada ya kushindwa kufuata vigezo vya lebo basi ikashindikana kusainiwa. Sio kwamba alishindwa kusainiwa kwa sababu ya talent mbovu na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo walipishana wenyewe kama lebo. Lakini leo Chief Godlove ametangaza rasmi, amesema imeandikwa Chief Loot Music, akasema kwa muda mrefu sasa kiwanda cha burudani East Africa kimedhorota. Tarehe 9 Machi 2026 Chief Loot Music tunatambulisha msanii mwenye kipaji ambacho hakijawahi kuonekana kabisa. Je, unadhani msanii huu atakayesainiwa na kutambulishwa na Chief Loot Music ni nani? Then akasema, je, unadhani msanii anayekwenda kutambulishwa tarehe 9 ni nani? Kama unamjua mtaji. Niliona baada ya kushindana na Pipi Jojo amesema ana wasanii wawili ambao tayari yuko kwenye mazungumzo na wako chini yake na muda wote wana uwezo wa kutambulishwa na lebo yake. Na alisema Pipi Jojo hakuwa chini ya lebo bali alikuwa anasimamiwa na Chief kama Chief, hakuwa chini ya lebo. So ameeleza ni kwamba anakuja kutambulisha msanii mwenye talent. Tunachotaka ni kwamba tupate wadau wakubwa. Hili huwa nalizungumza siku zote. Kiwanda cha mziki kilichokosa kimekosa wadau, wadau muhimu. Kwa nini? Na madhara ya kukosa wadau ni nini? Moja, ndio maana leo Tanzania hatuoni matamasha makubwa yakifanyika kwa sababu hakuna wadau wanaoweza kuinvest kwenye muziki. Kwenye upande wa festivals tumezoea kuiona Wasafi Festival, tumezoea kuiona Fiesta na Mziki Mnene, lakini hizi zote zinategemea wadau, makampuni yanayoenda kudhamini hizi festival. Muda sasa haya matamasha hayajafanyika kwa sababu gani? Wadau. Moja. Mbili, kwenye upande wa wadau hatuoni record label nyingi ambazo zinasaidia wasanii. Hatuoni makampuni yakiwapa endorsement wasanii. Makampuni yote yale ndio wadau. So wanatakiwa kupatikana wadau wanaoweza kuinvest kwenye muziki. Sasa hivi tuna lebo ambazo ziko active ni mbili nafikiri. Wasafi Record Label na Kings Music. At least ziko active, lakini Wasafi ndo wako active zaidi. Zote hizi haziko active kwa sababu hakuna wawekezaji. So wakipatikana wawekezaji kwenye muziki, wasanii watapata ajira, lakini watu wengine ambao sio wasanii wataajiriwa kama wanasheria, ma managers, makameramani na watu wengine wengi. So tunapoona mdau kama huyu anaingia kwenye muziki, mimi nafikiri anahitaji support, kwa sababu akiingia kwenye muziki ataajiri vijana wengi. So unapomuona Chief Godlove anatangaza ujio wa record label na kusaini wasanii, ni habari nzuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava.